Kama ambavyo tulifanya vizuri mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, hivyo hivyo tumejipanga kwamba wakati tunasherehekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, basi sherehe zetu zifane sana. Na katika hili ninao pia furaha ya kuwajulisha rasmi kwamba tutatumia sherehe hizi za Chama cha Mapinduzi za kitaifa hapa Dodoma kuwatambulisha rasmi wagombea wetu ambao waliteuliwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana mgombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi na mgombea urais Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Hizi ni sherehe za CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawatambulisha kwa wana CCM wagombea wetu kwenye sherehe hizi za CCM. Tunajua muda utakapofika tutawatambulisha kwa wananchi, lakini kwa sababu tuna sherehe za CCM tunawatambulisha kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili ni tukio pia la kipekee. Kama mnavyokumbuka maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu maalum ya kumchagua kwa kura zote za ndio 100% Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais upande wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kamati kuu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uliridhia pendekezo la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na hatimaye kuthibitishwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi.